Kuna hit song fulani hivi mokoro wangu ndo aliimba, inaitwa Turkana. Sasa mtu yangu pale hivo ule Fardosa ule wenyu mwenye alikuwa na trend. So sahii naona hapo anasema Apoo versus Fardosa. Unaona, ingekuwa ma content creator wanoma wangeunda beef. Ndio hiyo fame yao iendelee kuendelea, unaona. So kwa wenye hawajui, Fardosa ni dem fulani hivi ana trend trend tu saizi kila mahali. Anaongea funny funny nini nini kutokea Turkana. So kuna agency ilitokea inaitwa sijui aje, ilikuwa ime offer kuwapeleka trip to Mombasa. Apata hadi saa hizi vile tunabonga kwa hapa hivi Bamburi mwisho hapa chini. So ikatokea ati hiyo nini hiyo Zunguka Afrika imelipia wasee wawili ticket. Unaona? Na watu ni watatu, Fardosa, Shangazi na Apoo. So ikatokea ati Apoo anataka kuachwa. Then waende na nani? Fardosa na Shangazi ndo waende. Unaona? So kuna wasee wamejitokeza wanasema hao ni team Apoo. Unaona? Hawatakubali hiyo mambo na wata make sure nini? Wata make sure nini Apoo ameenda. So hiyo division, naona Apoo na mashabiki wake, Fardosa na mashabiki wake. But kusema ukweli, se hawana talanta, unaona? So ndo wabaki kwa limelight, inafaa wafanye kitu fulani kama hiyo ya kuunda beef, tuseme ya Apoo versus Fardosa, then kila msee aanze kufanya maybe content yake kama tu comedy hivi, design tu moja noma, unaona, atabaki kwa limelight all through all through nini nini, na itakuwa bie, unapata juu sasa ikiendelea hivyo ati ni maybe mmoja nini wote hivyo, sijui wanatoka hapo wanaenda wapi. Okay, let's say sasa after wametoka Mombasa, unaona, what next after wametoka Mombasa, unaona? Maybe kama Wakenya walikuwa wamechanga do, then hizo do ziishe, what next? So huyo Shangazi anafaa kuwe more creative. Amefanya kazi safi sana kunini kufanya Fardosa ajulikane, but sasa na feel anafaa kuwa more creative sasa ndo Fardosa abaki kuwa brand, unaona, na yeye mwenyewe ajisimamia kama brand hadi huyo Apoo. Venye walifanya nani Gen Z Goliath na ule Goliath wa Bungoma, ona saizi ni mabrand, like wako everywhere in social media, unapata, of which hiyo ni kitu positive sana. So mimi ningependa kama my Turkana community, hey, nishaishi Turkana msee, na nakwambia kuko fiti. Turkana si venye mnafikiriaga, hadi acha tu hivyo kina Fardosa, kuna wasee sasa wamechanuka huko hivyo Turkana, kuna wasee wanapiga luku, unaona, kuna wasee wako na ma iPhone, kuna yani it's a developed county. Pale Lodwar kwanza, kuna mambo ajabu, mabarabara kwanza zimeshinda za kaunti mingi sana nini hii Kenya, but watu hawajaijua. Watu picture wako nayo about Turkana ni ile picture fulani ya desert, oh, mang'ombe zina dedi, sijui nini nini nini, of which hiyo picture ni ya uongo, unaona. But for Turkana na Apoo, Turkana versus Apoo, wakisema mimi nivotie mtu, nitavotia Apoo. Nitavotia Apoo kwa sababu Apoo huwa ana try to reason. Yes, yeah, yuko hiyo part ya comedy. Fardosa unajua ako part ya comedy, sasa hafai ku reason, unaona, anafaa ku behave hivyo venye ana behave. Unaona, of which yeye hiyo part yake iko sawa sana. But mimi niseme ni voting, ai, Apoo nampea kura zangu zote, hata naweza vote mara tatu. Adios.